Alichohangaika nacho, sikiliza kanisa, alichohangaika nacho, maana vingine hivi ni vya duniani, lakini alichohangaika nacho ni kutia mtu akili za rohoni. Hebu sema za rohoni. Kumbe nikagundua, kumbe ziko akili za duniani. Watu wanajua mahesabu, watu wanajua na Kiingereza, watu wanajua na science. Watu ukieleza Tanzania wanaieleza yote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ni asante nao hao wanawatia watu akili za duniani. Mwalimu mmoja akasema kama wanafunzi hawafaulu, mjinga ni mwalimu wala sio wanafunzi, maana hakuna mtu ambaye hana akili. Tulikosea wenyewe, yaani sio mwalimu. Ningakutuna mahala kakalimu ujopo mwalimu wako mahala kakalimu, maana mwalimu kazi yake ni kumtia akili za dunia, ajue na hesabu. Ndio maana mahali fulani nilisema tulichotiwa hata kama hakikuwa chenyewe, lakini ndicho tulichokishikilia. Sawa na kile kusema moja ongeza moja. Niliwahi sema na hapa sijui na mahali pengine, moja ongeza moja ni ngapi? Na pesa sisi twalia kukisibu si ya ndizo tunazotembea nazo, kwamba moja ongeza moja ni mbili. Sio kweli, lakini ndicho tulichoambiwa, ndicho tulichotiwa nacho ujinga, ni akili ya duniani. Lakini moja ongeza moja wala sio mbili, ni 11. Ila moja jumlisha moja ndo mbili. Moja ongeza moja ni 11, ila moja jumlisha moja ni mbili. Naweza kusema namna gani mwalimu? Kwa mfano wanaojua hesabu vizuri, ukipewa 200, si ndio? Ukaongeza sifuri inakuwa ngapi? Na ukiongeza sifuri inakuwa ngapi?
200,000, 2,000,000,
2,000,000. Lakini 200,000 ukijumlisha na sifuri inakuwa ngapi?
2,000,000, 2,000,000 hiyo hiyo,
Na sijaeleweka. 200,000 sawa, ukaongeza sifuri inakuwa ngapi?
2,000,000,
2,000,000. Lakini 200,000 ukijumlisha na 200,000 na sifuri inakuwa ngapi?
200,000 hiyo hiyo,
200,000. Ndio maana watu wengine wana cross, akiandika 200,000 huku mwishoni ana cross, anaweka mstari, si ndio? Anaogopa nini? Na mtu mwingine asije akaongeza sifuri, ili ibaki pale pale, anaweka cross. Lakini ukijumlisha baki 200,000.
ile ile.
Lakini ndicho tulichokizingatia. Huyu mwanaume nampenda, alichokizingatia kwa watu wengine ni kuweka akili za roho. Akili za duniani unazo. Kipindi tulicho nacho mwanangu, lazima tuweke akili za rohoni. Akili za rohoni ni za mbinguni, akili za duniani ni moja ongeza moja. Hizo wache washughulike walimu wengine, sisi tushughulike na akili ya rohoni, ili uelewe dhambi hapana, ili uelewe akili hii inasema nini, ili uelewe unaweza kumsoma mtu kwamba akili yake huyu haipo, hata na mbinguni haipo, hata ungemwelekezeje haipo. Juzi nilikuwa naangalia kwenye mtandao, ndio shida jana, nikakuta kuna vijana ambao wamewekwa uchi peupe, halafu anasema Mbeya wamekamatwa, walikuwa wanafanya ujambazi. Inawezekana walikuwa wameenda shule, Inawezekana walikuwa wamesoma, inawezekana walifika madarasa ambayo wengine hatujafika, lakini akili ya duniani haikuwasaidia. Natamani kuwekeza akili ya mbinguni kwa ajili ya maisha yako. Natamani niwekeze roho ya akili yako ikawe salama kwa sababu ya kuishi maisha yaliyosalia duniani.
Amen.
Ungejikagua rafiki yangu, ungejikagua mwanangu, umetoka wapi, unaenda wapi? Ungejikagua mwanangu, ningejikagua na mimi. Ndio maana nimesema mimi huwa ninajiangalia mambo haya, ninarudia nimalize maneno yangu. Ninajiangalia nipo duniani kufanya nini, nafanya nini duniani? Je, ndipo kwenu kulia au Mungu ameniacha? Kuna mambo ambayo yanatakiwa kuyafanya. Ni mambo gani hayo? Natoka wapi? Naenda wapi? Maisha nilionayo yamefaidia nini kwenye ulimwengu? Nimesema jambo la tatu, mimi niko tayari na mimi niko tofauti na wengine au niko sawa nao? Nimekwambia ukijua umechaguliwa na Mungu, achana na ujinga wa dunia hii, achana na ujinga wa dunia hii, achana dunia iende, wewe enda hivi. Achana kuifuata njia ya dunia, fuata njia ya Yesu. Kama akili yako iko vizuri, mkati kikasiara kene kipara sikasiara ni nyungu fana mkalele ngutilinga ikipale twagie kikuti suku suku woibale siumile isenge kati siumile lolifika siara na fifili. Natamani nikuwekeze neno hili, lazima ujue umetoka wapi, unaenda wapi. Je, mimi niko tofauti na wengine? Kama uko tofauti na wengine, please nikuombe, fuata nyayo za Yesu kuliko nyayo za dunia. Dunia inapendeza. Ukitazama dunia ni kweli inapendeza. Dunia ni nzuri, dunia njema, dunia ukitazama ni nzuri, lakini imebeba mauti sana, imebeba mauti sana. Uligisa kukonga makato ga kiswiki kuno kurabira kwa kuboke. Amina bandu wa Kyala.
Amen.
Je, nina faida gani mimi? Jamii ina faida gani na mimi? Nataka kubadilisha nini kwenye jamii? Nina faida gani kwa Mungu? Nina faida gani kwa Mungu? Ndugu yangu, mama yangu, nimetamani tuseme haya. Jiulize faida ulio nayo. Wakati mwingine mimi najiuliza sana, ndio maana nimekuja kusema na wewe. Nina faida gani kwa Mungu? Mungu ananiona mimi nina faida gani kwake? Nafaidika nini? Mungu anafaidika nini kuhusu mimi? Yaani kumbona kya ukujibona faida yoyose. Rurumo najubire pisikali no. Natile linga batata bisaliraga abana pakutinja nagwe baunongi unerumo ngalinga jako nanungwe na banako abule nabo linga twisaliraga ukabarondaga abule nabo lewa abule nabo leo wabagira kusara pakutinja kwese amakambo wekikurungwe wasara kutune kwekyala ubwa makambo abo yo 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 isege yo yuzuire wabagira kwisalira uyu kunu walo kubona mfira wabagwiri kwisalira uyu kwisa kupoka ni vyako wabagira kwisalira pakukwenda pakaja pamyako kutimama abamalindi joni ulishe kuno abamalindi bako inga kutijone ndile jamunyu kutitwala twala kuli mpango kutitwala wabagira kwisalira kutijojaje kwako. Badilisha mfumo ili tuwe watu wema na Mungu atukumbuke na Mungu atusaidie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Naomba kanisa tusimame. Uende na maswali haya, kama umeandika asante ya kusaidia, nenda nayo, jiulize. Usijilinganishe na mtu mwingine yeyote, jitazame wewe. Unayemlinganisha inawezekana yeye hakuchaguliwa. Mshukuru twasekeraga linga lipoyo kutola mwidarasa twasekeraga eje twe twasekeraga twabaseka abana le twafyukile lero twe twakwelile lero nenga twabatora okay twabatora mwidarasa le twakwelile lero. Lazima ujikague, Mungu anafurahia nini kwenye maisha yako? Nasikia kuitwa kwa sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, mbirike ama ako mafyale alalikumikira ukwisa kwa Kalvari. Elisa Yesu gwisa kumyako uyeruse miropa yako pakalifa. Hebu mwambie Mungu vile ambavyo ungetaka ukawa. Mweleze Mungu mwenyewe kwa kinywa chako. Bwana Yesu, wewe ni Baba yetu. Tunapita kwenye ulimwengu huu Mungu, hatujui tunapoelekea. Dunia tunayoitazama ina mvuto kuliko mbingu zako. Tusaidie kuelekeza macho yetu kwako Jehova. Tusaidie Baba kutembea katika nguvu za ushindi kwenye maisha yetu, ili siku moja tuje tuzione mbingu ulizotuandalia Emanueli. Asante Baba kwa ajili ya uweza wako na nguvu yako juu yetu. Baba, tumekuja huku sio bure, hapana. Liko neno ambalo unataka kutueleza Jehova. Yuko mtu ambaye umesema naye Bwana, ndipo tunapojikagua kwenye maisha yetu ya kwamba ninapoishi duniani mwisho wa safari yangu ni nini? Baba, ni yapi ambayo wewe Mungu unapendezwa nayo kwenye maisha yangu? Yako wapi ambayo ninafanya mema na wewe moyo wako ukafurahi? Ni kwa nini ninaishi niko duniani majira haya? Baba, ni wapi ambapo nimekosea? Naomba rehema kwa jina lako Yesu mwana wa Mungu uliye juu. Maisha yetu umesema ni mafupi, tuelekeze Baba sawasawa na unavyotaka tukawa, kwa sababu ulimwengu huu Baba umeisha. Unarudi Yesu, unakuja Bwana, siku si nyingi unakuja.
Itoria Vila Sonde Yandobodori Kasanda
Safari yetu Baba imekaribia, unakuja.
Iko Vila Shoko Yetoria Mande
Yesu mwana wa Mungu unarudi kuchukua kanisa. Nawe Baba umetimiliza lile agano lako, umesema umeenda kuandaa makao kwa ajili yetu, na tena utarudi kutuchukua.
Tobosia Vila Yeloya Ibe Sonde Fabile Rabaya Vila Okoria Monono Sinte Prayedos Lobra Yetori Moshe Liga Yebramadosia Itoria Kekeri Yetoria Tere Ino
Yesu tusaidie, mwisho wa maisha yetu haya tukatende maisha yaliyo mema, tukatende yaliyo mema, tukatende yaliyo mema kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Wewe uwe sababu ya ufanisi wa maisha yetu. Watu wengine wanapotutazama wakuone wewe Yesu kwenye maisha yetu. Tusaidie Bwana, tusaidie. Tumetamani hata yale ambayo hawezi kuwa faida kwetu.
Lino Vabile Liga Vita Yetetere Boshekire Yetotoromonde
Tusaidie Baba yetu mwema, tujikute tunafanya kila ambacho ni kibali chako, kwa jina lako Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunaporudi uwe sababu ya kuturudisha salama.
Pramena
Mkono wako wenye nguvu ukawe pamoja nasi, kama ulivyotuleta salama na ndivyo utakavyoturudisha salama.
Iko Tetere Iko Sike Vitoria Lebramanos
Utusaidie watoto wako Jehova, tunapokutana na watu siku ya leo, tukutane na watu wema, utuepushie maadui, tukutane na marafiki zetu ambao wamejaa ushawishi wa mbinguni, wale ambao wanatushawishi duniani, utuondolee Bwana kwa jina lako Yesu.
Sete Babori
Asante Baba kwa kila mmoja aliyekanyaga siku ya leo mahali hapa, utupe kitu Baba cha kurudi nacho nyumbani, maana ndicho cha kutusaidia kwenye safari tulionayo, katika jina lako Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Yeko
Naomba Baba na kukushukuru.
Mano.
Haleluya.
Amen.
Lakini niseme tusimame wote, mtumishi wetu, kiongozi wetu, Askofu.